Waswahili wanasema Mungu aliumba dunia na maajabu yake, ya wenzako sikia ila omba yasikupate. Kuna moja kati ya tukio kubwa sana ambalo lina trend sasa hivi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Bana, baada ya mwanamama mmoja hivi ambaye anatajwa kuoa wanaume wanne na anaishi nao, yani wakina baba kabisa wanne, majibaba wanne, na wote amewamudu na anaamua kuendelea kuishi nao kwenye maisha yake ya ndoa. Hii story iwekaje kaje? Nikujuze tu kwamba tuendelee kuzungumza pia pamoja, endelea kuisikiliza pia Hot Chamber sasa hivi. Wakati huu pia ikiwa wewe ni mwanamke unaweza ukaniandikia pia ujumbe, na ukiwa wewe ni mtoto wa kiume unaweza ukaenda sawa pia na mimi kwa kuniambia unafikiri inawezekanaje hivi, yani kwa wewe mtoto wa kiume kuolewa na mwanamke, yani ile kuwafanya sijui ilikuwaje kwaje. Wakati nawaza pia hawa wazee kama utimamu wa akili umekaa sawa, nitaendelea kujuza pia mambo mengine kibao tu, lakini wewe mwanadada pia niambie unafikiri iko sawa pia au ni mambo tu ya kubadilisha sheria? Nafikiri kwa sababu sasa hivi tuna hii kauli yetu wanasema 50-50, kunawezekana pia kwa kuna saundi kidogo au vipi? Ikawa sawa tu, si hivyo? Mnasema haki sawa, sasa inashindikana nini? Haya mliyataka wenyewe akina haki sawa bana. Bana, kuna mdau pia anasema ikija bongo hii si kesi zitazidi, anasema si kesi zitazidi makaburi jamani, wanaume wa Tanzania walivyo na wivu. Wivu wivu, inakuwaje wivu wivu? Eti leo unajua kabisa kwamba anaenda kulala kwa mwa fulani kule, alafu kesho itakuwa zamu yangu. Lakini hao jamaa mimi nikujuze kwamba wanalala na huyu mwanamke kitanda kimoja, nyumba moja. Asa usiniulize kuhusu hivyo vitu vingine, lakini kubwa zaidi ni kwamba nyumba moja wanalala kitanda kimoja, si eti fulani kalale fulani hivi na hivi. Huyu mama bwana anaitwa Kenya, anasema wanapendana wao wote. Kenya bwana alieleza kwamba yeye na mume wake wa kwanza Kali waliamua kufanya hivyo baada ya mwanamama huyo kumweleza mume wake kwamba amekutana na mwanaume mwingine na anampenda. Sasa najaribu kuwaza kama mdau alivyosema, yani ile kibongo bongo tunakuja kuniambia umekutana na mwanaume mwingine na unampenda. Aona mababa kutokea Bongo, mwambia si uende huko huko sasa mama, inakuwaje? Anasema alichukua miaka miwili mume wake kukubaliana na wazo hilo na akaamua mke wake aongeze mume wa pili. Kali na Kenya walikuwa tayari wana watoto wangapi tena hapa? Watoto okay, sawa, kuna vitu kidogo vinajaribu kuingiliana hapa. Okay, sawa bana. Anasema walikuwa ngoja nirudishe nyuma kidogo hapa kwa sababu ni story nzuri bana, au vipi? Anasema ilichukua miaka miwili mume wake kukubaliana na wazo hilo na akaamua mke wake aongeze mume wa pili. Kali na Kenya walikuwa tayari wana watoto watatu na waliwaeleza watoto wao juu ya uamuzi huo na watoto wakakubali. Anasema Kenya alifunga ndoa nyingine na mume wake mpya na wanaishi kwenye nyumba moja wenyewe. Sasa ilikuwaje juu ya mwanaume wa tatu na huyu mwingine aliyefuata na aliyefuata? Mambo haya bana. Anasema unavyostaajabu ya Musa jua kuna ya Firauni hujayaona. So punguza kidogo kubishana na watu, ishi na watu vizuri pia ni usemi mzuri ambao watu wanautumia kwenye maisha yetu ya kila siku. Just imagine mimi nakuja kukupanga tu kwamba bana, mimi mpenda fulani huko, sasa nataka niongeze mume. Kufuatana na Hot Chamber na mimi naendelea kukujuza pia au vipi, kwa sababu ni story time of course. Sasa najiuliza pia nije nikujuze namna ambavyo walikuja tena kukutana na kutoa taarifa pia ya kupata mwanaume mwingine wa tatu. Kwa sababu ni story ndefu of course, tutakesha hapa bana. Namna ambavyo alikuja kupata mwanaume wa tatu mpaka mwanaume wa nne na wote akaweza pia kuamudu na kuishi nao. Bana. Bana mwenyewe anasema kulikuwa ugumu mzito sana kumpanga baba kwamba mimi bana nataka kumuongeza pia mwanaume mwingine kwa sababu nimempenda. Na just imagine baadaye aliamua kuchukua familia ama kuongeza na kukaa karibu na watoto wake, yani kuongeza kwenye mazungumzo kwamba jamani, mama yenu sasa huyu ni baba, kwamba mama yenu bana amempenda baba yenu mwingine ambaye ataongezeka pia hapa ndani na tutakuwa tukiishi Naye. Labda unajiuliza pia ilikuwaje kwaje kwenye swala la wao kugundua kwamba ujauzito alionao sasa hivi ni nani ambaye amefanikisha. Hilo ni jepesi sana. Ilikuwa inakaaje kaaje? Nimekwambia hii story bana, nitaileta kwa uzuri kabisa. Nimekuletea tu love story uweze kujua vile dunia inavyokwenda au vipi bwana. Lakini mambo mengi yalikuwa yanatokea huko ndani, vitimbwi, story ni nyingi sana. E bana, hivyo ndivyo mambo yanavyokwenda. Je, baada ya watoto wao kuwa watatu, ni watoto wangapi waliongezeka kwenye familia? Na idadi ya wanaume wanne ambao yupo nao mpaka sasa hivi, je, ndio wanaume ambao amefikia kikomo ama mama bado ataendelea kuwapenda wanaume wengine? Na vipi kuhusiana na hao wanaume? Hakuna ambaye ana mke mwingine nje tofauti na huyu mwanamama? Haya ni maswali ambayo watu wengi mnajiuliza pia. Time yangu ni finyu, ila alafu story yangu umeipata. Amini ya kwamba mkeo siku yoyote anaweza kukuongezea mwanaume mwingine, halafu freshi tu. Endelea kuenjoy.